Masharti ya mwanamke wa Kiislamu aliyefiwa na mume kukaa eda ya kufiwa ni 7. Sharti la kwanza, akae miezi 4 na siku 10. Sharti la pili, akalie eda katika nyumba hiyo hiyo alipokuwa akikaa na mume wake, ndani ya nyumba ya mume wake. Sharti la tatu, asivae nguo yoyote yenye mvuto, urembo, marembo na mapambo kwa ujumla. Avae nguo yoyote ya kawaida, iwe nyeupe tupu, nyeusi tupu, avae yote. Sharti tu nguo isiwe na mvuto, urembo, marembo na mapambo. Sharti la nne, asijifukize, asijipake perfume, udi, bukhur, asifanye. Sharti la tano, asivae hereni, cheni, bangili. Sharti la sita, asipake wanja. Sharti la saba, asitoke ndani kwake ila kwa dharura. Dharura kama ipi? Kaumwa, lazima apelekwe hospitali akatibiwe. Kuna kitchen nini sijui party, haimuhusu. Sijui kuna mgonjwa anaenda kumzuru, mgonjwa mwenyewe anajua huyu ana dharura ya kuketi ndani. Na ikitokea akatoka kwa dharura, jamani, si kwamba ndo kaambiwa haramu kutoa mguu wako, ukitoa mguu wako umelaanika. Hapana, sio hivyo. Asitoke ila kwa dharura. Dharura imepatikana, sheria inasema ahakikishe jua lisizame awe amerudi nyumbani. Haya ndio masharti ya mwanamke wa Kiislamu kukaa eda ya kufiwa pindi atakapofiwa na mume wake.